Tujipange next time, tutarudi kwa tukiwa imara zaidi.
Ni ngumu kiasi gani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Mwenyekiti,
Sio uwanja, ni timu. JKT ni timu nzuri, ni timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Tuli expect patakuwa pana ushindano, kweli ushindani umetokea. Kwa hiyo sio issue ya uwanja, ni issue ya JKT. Ni timu nzuri, imejengwa vizuri, na wachezaji ambao wana experience na damu changa, kwa lazima utapata ushindani kucheza nao.
Performance ya nyota wa klabu ya Young Africans chini ya kocha Habib Miloud leo hii licha ya suluhu hii.
Nafikiri kuna kama fatiki hivi, ndio maana kama tulikuwa tunacheza kwenye tempo ya chini kidogo, lakini yote hayo ni kurudi kujipanga. Ligi mechi ni back to back, tuangalie mchezo unaofuatia. Haya hapa ameshaisha, tunapana, tutasogea mbele tupate matokeo mazuri zaidi inshallah.
Na imekuwa ni mechi ya pressure kwa sababu mlikuwa na nafasi ya kuongeza gap la alama.
Pressure msimu huu ipo kila mechi, yani kila mechi ina pressure, kila mechi ina pressure. Kwa hiyo unapomaliza mechi moja na kwenda mechi nyingine, unatakiwa ujiandae vizuri kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo leo imeisha haya.
Kwa namna pia msimamo ulivyo.
Bana wewe, ameshaisha hayo.
Jamani, malizie na mashabiki sasa.
Ameshaisha, tumeshaongea, hamjaridhika.
Hatujaridhika bado pia mashabiki.
Ah, sasa muda wenu nitakulimisha nyinyi tena. Jamani vipi?
Mwenyekiti, mbona kama tukimbia haraka haraka kidogo, umeongea sana.
Si nishaongea au bado? Haya, uliza swali lako.
Sawa, mashabiki pia wamejitokeza. Tunafahamu leo ni siku ya kazi, lakini kwa wingi wao wamekuja kuisapoti timu leo hii.
Mashabiki wa Yanga wanajua kabisa kwamba timu yetu inatakiwa ifanye vizuri, ndio maana wanakuja kuisupport timu yao. Haikuwa bahati ya kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia, lakini mpira wanakwenda kujipanga. Wale mashabiki waelewa, wanakwenda kujipanga, tarudi wakati ujao tukiwa bora zaidi.
Sawa, umezungumzia swala la fatigue.
Zai, basi.